Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza mimi binafsi sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile nataka niwashukuru nyinyi waandishi wa habari mliokuja hapa. Mmeitwa hapa kuja kupewa maneno yenye kunyooka, maneno ambayo hayana kupindapinda. Mimi binafsi nimshukuru kijana wangu Kunkuti kwa kutangulia kutoa maelezo ambayo ameyatoa kuhusu kituo hiki. Huyu ni kijana wetu, anafanya dua katika kituo hiki, na hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Mtu kumfanyia dua mtu, hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Watu wana mambo yao, wana matatizo yao. Basi kinachokuja kufanyika hapa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa hapa agizi kitu chochote hapa, vitu vile ambavyo shirikina, sijui mara leta kuku mara leta nini. Hapa ni dua, watu wanainua mikono kama waliofanya manabii waliotangulia, kina Nabii Musa, Nabii Daud, walikuwa wakipata majambo, wakipata matatizo, wanainua mikono kumwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, tunataka kitu hiki, tunataka kitu hiki, bwana. Na haya maji yaliyoonyeshwa hapa na ndugu yangu kama alivyosema, jamani, kwenye Uislamu kwanza hakuna neno upako. Hakuna neno upako kwenye Uislamu, wala hakuna mafuta ya upako. Kwenye Uislamu kuna mambo ya maji, na maji ni kitu muhimu hata kama hayajaombewa dua. Mwenyezi Mungu anasema tumefanyeni kila kitu kwa maji. Hata wanadamu wametokana na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Hata Nabii Ayubu alayhi salam baada ya kupata maradhi, kilichomsaidia ni maji. Maji haya yanafanyiwa dua na hayaweki kitu kinyume chochote cha ushirikina humu ndani, ni dua tu. Kwa hiyo kwanza tunataka tuseme kwenye Uislamu hakuna neno linaloitwa upako, hakuna. Wala sijui mafuta ya upako, hakuna.
Papanguso.
Na kama mimi nikijua kwamba huyu anatangaza upako, basi mimi nisingekubaliana naye, kwa sababu kwanza hauruhusiwi. Hakuna kwenye hadithi wala aya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji ya upako. Mwenyezi Mungu ameteremsha maji. Na hata nyinyi waandishi wa habari wengi mmesoma. Unaweza kwenda hospitali, umeumwa, ukapimwa, uko hoi, kitu cha kwanza lazima utungukiwe drip. Drip jamani ni maji. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana wetu anafanya dua hapa, na sisi tunamuongoza, anapokosea tunamwambia kwamba hapa panataka hivi, hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi. Na wengi mashehe wengi sana wapo wanatuongoza, na ndio tunavyomuongoza kijana wetu. Sasa tumekuiteni leo nyinyi waandishi wa habari, mchukue kama yanavyotoka hapa, isiwe kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 23:1, waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, wakiwaambieni mengine myachague. Sisi nyinyi tunategemea tunayoyazungumza hapa ndio myatoe kama yalivyo,
Takbir. Allah
yani jinsi yanavyoongelewa myatoe kama yalivyo. Halafu kabla, kama alivyosema ndugu yangu, kuna maulidi hapa tarehe 27, maulidi ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na saba.
Na haya maulidi yanawahusu binadamu wote duniani, yanawahusu Waislamu, yanawahusu Wakristu, yanawahusu Buddha, kwa sababu mtume amekuja kwa watu wote. Mtume sio wa Waislamu, mtume ni wa watu wote, ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi makubwa sana. Kwa nini tunasherehekea kwake? Kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kuleta Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anamtangaza mtume, anasema huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio ameleta dini yenye uongofu. Sasa huyu lazima tumtukuze. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa, Na nyinyi waandishi wa habari siku ya Maulidi vile vile tunakukaribisheni, na vile vile tunaomba huko mnakokwenda bwana mtupelekee taarifa kwamba kituo hiki kinahusika na watu kuombea dua, alafu akichagui watu wa aina zote, Wakristo, wasiokuwa na dini, bwana Waislamu, bwana wote wanakaribishwa katika kituo hiki. Mimi nimeanza kuhubiri zamani. Nimeanza kuhubiri hapa, kuna mpiga picha mmoja mwaka nianza kuhubiri mwaka nimemaliza shule ndio anazaliwa. Kwa hiyo na yeye alivyokuwa na yeye akaanza naye kunipiga picha katika kuhubiri. Sasa lakini uzuri wa bahati, kila Mwenyezi Mungu humjalia mtu. Mimi Allah hajanijalia kusomea fani hizi. Ndio wametokea vijana kama hawa, Mwenyezi Mungu amewaleta waliyesoma fiqh, wakasoma mambo mengine, wakasoma kwa mashehe mbalimbali, na wakaambiwa na tahadhari. Mwenyezi Mungu hataki ushirikina. Kwa yao, na wao wanakuwa na wao vile vile wako katika tahadhari kwamba naweza kufanya kitu lakini naogopa hapa nikifanya naweza nikamshirikisha Allah, na baada ya kumshirikisha Allah inakuje? Kwa hiyo kazi hizi nafanya kwa tahadhari sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukuombeni ndugu zanguni, kwanza ni kuwakaribisha Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu katika shughuli itakayofanyika hiyo tarehe 27. Alafu jambo jingine vile vile, kwa nini kuna vituo kama hivi? Kuna watu wana imani ndogo.
Subhanallah.
Yaani mtu anaweza akaritadi kwa ugonjwa mdogo. Kuna watu wametokea sasa hivi, mnajua kwenye nchi yetu kuna mitume wengi wanatumia njia hii kuwalaghai wagonjwa, na nyinyi mtakuwa wazi kabisa na klipu zipo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa anaitwa Kiboko ya Wachawi, alikuwa Abuza, na nyinyi waandishi wa habari mlimuhoji. Kuna mwandishi mmoja wa habari alijigeuza kama mgonjwa, akamwambia naumwa. Yule jamaa anasema nataka kukusaidia lakini utoe milioni 10. Hebu fikirieni, mtu anaumwa alafu anatakiwa na ili apone atoe milioni 10. Angalia, angalieni watu wanatokea matapeli. Sasa wanatokea vijana kama hawa maskini. Unakuja hapa ni kuomba dua, una sadaka yako. Haya maji hayazidi 1000, si ndio? Hayazidi 1000 haya maji. 1000 hayazidi, ni 1000 tu haya maji. Yaani kama vile unanunua maji ya Bakhresa. Tena maji ya Bakhresa hayana dua. Haya yana dua, yameombewa dua, kisomo. Kama alivyosema ndugu yangu Kunkut, na mimi nataka nimpongeze. Jambo hili tunataka mje sana kwenye hiki kituo ili Mwenyezi Mungu, huyu hana uwezo wowote. Alafu huyu alikuwa si Muislamu. Umeolewa eh? Angalia ni Muislamu. Alafu angalia Mwenyezi Mungu ana vijana wadogo kuja kufanya kazi hii. Alafu vile vile angalia kwa muda mchache tu. Watu wengi wanasema huyu mwana Mazinge sijui nini. Huyu sio mwanangu wa kuzaa. Huyu ni mwanangu kwa ajili ya kumfundisha. Kasoma, baada ya kusoma akapitia fani hii, nikamwambia fani hii na mashehe wengine hii fani, na wako vijana wengi masharifu wanafanya dua. Lakini kwa kuwa hatujui umuhimu wa hawa vijana, tunataka tumuone mtu amepanda gari ya milioni 300, ana Land Cruiser za milioni 400 zinamfuata, ndio utaona watu wengi wanakimbilia kwake. Na nakumbuka maneno aliposema Yesu. Alisema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Hatuwezi kujua thamani ya hawa vijana wanaofanya dua. Na kijana huyo vile vile anashiriki kufanya dua, kuombea nchi amani, kumwombea Mama Samia, kuombea mawaziri, bwana, tunashirikiana kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka tuwaombe waandishi wa habari, habari hizi msipelekee hiki kituo hiki cha Firdaus Dua Center kiweze kupata wagonjwa wa aina mbalimbali. Wagonjwa wanaokuja hapa ni aina mbalimbali, wengine hawana uwezo lakini wanasaidiwa. La mwisho nataka nimalize kutoa tahadhari kwamba waandishi wa habari, ili mtusemee, wametokea manabii wa uongo wengi.
Ili tunaomba na nyinyi mwe mnalisemea. Hii mpaka inatisha. Mimi nimetembea nchi ya Afrika, nimetembea nchi za Ulaya, sijawahi kuona nchi yenye manabii wengi kama Tanzania. Sijawahi kuona. Basi na nyinyi mpo hapa vile vile watu wa dini mseme. Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ili mnatakiwa mlifikishe. Mathayo 24:24. Unanukuu Mathayo 24:24. Sasa wakitokea vijana kama hao ambao wanaweza kusaidia jamii, hana ubaguzi, wanasaidia watu wote. Wanayekuja hapa katika kituo hiki wanakuja Wakristo, wanakuja Waislamu, haulizi wewe dini gani? Anawasikiliza, anawafanyia dua. Na mimi siko radhi, nitakuwa siko radhi kabisa na kijana huyu kama katika dua zake ataingiza na mambo ya ushirikina. Mimi nitakuwa siko radhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza ushirikina. Lakini kila tukimfuatilia tunaona kikubwa anachouza ni maji na kuwaombea watu dua. Kwa hiyo hata kijana huyu anaweza akapotea. Basi tunakuombeni wale wasomi, mnamwita, mnamuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema atakayemstiri binadamu mwenzie hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atamstiri binadamu huyo siku ya Kiyama. Kwa kumalizia tu niwaombeni inshallah, niwatakieni kheri katika shughuli zenu, na nakuombeni dua na nyinyi katika shughuli zenu, msiishi hapa. Mwenyezi Mungu na nyinyi akuinueni katika daraja lenu, ili haya maneno yanayosemwa ya dini muweze kuyafikisha kwa wale ambao walengwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atawalipeni mema siku ya Kiyama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.